Kikao leo.
Naye bwana ameshaanza kutuitaita.
Jamani, hamsikiti.
Abe kaka.
Ah, subiri. Ita majangili wenzio.
Sawa kaka.
Ah, ndo haraka sasa.
Ai.
Ebo.
Damasa. David. Kaka anawaita akasema mfanye haraka.
Oh!
Kaka, nishawaita tayari.
Ndo niwaone sasa.
Wanakuja.
Jamani, simtoke huko.
Tunakuja bwana we.
Njoo ndo mje sasa.
We naye kelele kelele tu bwana we.
Kaa hapo bwana.
Ah.
Masa. We Masa.
Abe.
Ah, kaondoka. Ametuambia kweli. Wewe wa kwetu kweli wewe.
Naye kaka.
Wewe ndo na mwaka wa 6.
Aya, nimekuja.
Sasa vigelegele kashanga wewe. Ah, likaka lenu lile lilikuwa.
Kaka alitoka.
Ah! Ficho anahama nyumbani. Ah, naondoka.
Lakini alisema achelewi kurudi.
Ah! Ah, Ficho anahama.
Pale pale anakuja.
Afadhali. Kaka yule anakuja kaka.
Yule. Lione kule salilivyo sura yake bovu.
Kikao.
Yaani huyu.
Ficho. Ficho.
Hey, taratibu bwana we.
Kaka jamani.
Ficho.
Yaani hii familia kisa mimi tajiri na usafiri. Basi imeshakuwa shida.
Wewe usimtishe mtu.
Usafiri gani huo kaka?
Unamtisha nani?
Yaani utajiri bwana. Yaani kaka toka umezaliwa hata kumiliki yani si hadi vile vigereti vile hujawahi.
Naamiliki mjengo, baba kaniandikisha mimi huu mjengo.
Usafiri kutoka mwaka 67 mpaka leo. Kaka mkubwa nakaa tu nafua kitambi tu rafiki yangu. Tafutaga hela. Eh?
Yaani kaka, tangia mpate hiyo baiskeli unatusumbua humu ndani. Hey, hatunywi hata maji. Dada, unaonaje hilo?
Mimi kwa kweli hata sina la kusema, naona kichefuchefu tu.
Jamani, kikao kimeanza rasmi nikiwa kama kaka. Na lakini kabla kikao kijaendelea hapa, mimi ndo kama mwenyekiti.
Kaka njoo kae hapa.
Wewe tulia bana wewe.
Ah, kaeni.
Tulia bana. Tunamsubiri mdogo wenu ndio tuanze kikao.
Usiotee bangi bro. Hatuwezi tukakae kikao kwa sababu ya kutokwenda kikao nini?
Wewe una nini wewe? Wewe hapa wewe unavizia hapa dada zako wapike mabumunda manini si mausipa ule uende chooni. Una nini wewe? Wewe tulia bana wewe.
Tajiri mi bro, mi tajiri na usafiri ule pale. Na kikao kinaendelea. Na kikao chenyewe kinahusiana na uuzaji wa hii nyumba, kimtu achukue chake mapema atembee.
Kaka, bora nyumba iuzwe.
Wewe nani kaitisha
Bora nyumba iuzwe.
Yaani tena iuzwe leo leo.
wewe?
Iuzwe leo leo tugawane hela.
Ebo. Shugi. Yao ni mijambazi. Wewe kuolewa mwaka wa 4. Wewe mwaka wa 6. Yule ndo kabisa jambazi sugu. Yaani hawa ile weki mifumo yani mpompo. Msubirini mdogo wenu mwenye mihela yake ndo kikao kinaanza.
Yaani sisi tumsubiri dogo.
Huyo.
Tumsubiri dogo sisi kwa sababu ana hela.
Lakini kaka ututendei haki bwana.
Amekuja, tulia, huna kitu.
Ah, hizo dharau blaza hizo.
Huna kitu.
Kitoto cha mwisho kwenye familia.
Sisi tumsikilize huyo.
Una ana hela sasa wewe unazo?
Ana hela gani?
Mna hela nini?
Ana hela gani?
Mtoto tajiri.
Hata kama
Tajiri wapi?
Anaona
Alafu mimi na wasiwasi hawa sio watoto wa baba yetu hawa.
unatunyanyasa.
Kabisa kaka.
simama.
Hey, simame ili wewe.
Dada huyo, nijua utakuja na ndege nyumbani.
Hamna, unajua hamna uwanja.
Hapa zitui. Ah, sasa hivi. Huyu ni nani huyu?
Huyu si bodaboda wangu, pikipiki yangu hii.
Na ondoka na pikipiki yako hapa wewe vipi? Unatukalia kalia hapa ili iweje?
Hapa. Nenda bwana.
Unataka kunigonga? Wewe.
Wewe sio una usafiri wewe.
Wiki jamani.
Wewe toka vito.
Haiwezekani kitoto kidogo katika familia ikae kwenye kiti.
Kaa. Kaa.
Msimuondoke kwenye kiti huyu.
Oh.
Alafu blow.
Mbona sielewi jamani?
Kaa, mimi ndio nimetia kikao bwana.
Mbona sielewi jamani, namuongelea pwani nani?
Kaa bwana wewe mtoto bwana.
Umefanya mzungu siku hizi eh? Mzungu au sio? Wewe mzungu eh?
Wewe kaa.
Kadeli, kitu gani kinaendelea?
Boss lady. Kuuza huu mjengo na tumepata mteja 150 milioni 150. Sasa kwenye 150 mdogo wangu nilikuwa nakusubiri wewe ndio utatugawia sisi.
We!
Yeah.
Ina maana pakadi hizo hela huyu ndo agawe.
Subiri. Subiri agawe sasa.
Sikilizeni.
Atagaweje? Yaani brother haiwezekani.
Vitu subiri agawe. Subiri agawe, mteja ametafuta subiri agawe.
Sikiliza sasa.
Nisikilize nini?
Mimi nitachukua milioni 100. Zitakazobaki mtagawana nyinyi.
Wewe hatukubali wewe.
Subiri.
Hatukubali. Katafute vya kwako.
Wewe usicheze na akili yangu.
Sasa
Ah, wewe si unamsaidia huyu?
Wewe unachukua shilingi ngapi?
milioni 100.
Alafu sisi
Mnagawana zilizobaki.
Ficho.
Na brother.
Kesho kachukue rangi, andika nyumba nzima. Ogopa matapeli, nyumba hii haiuzwi.
Haiuzwi kabisa, haiuzwi.
Haiuzwi.
Mimi
Nyumba haiuzwi.
kama tajiri nasema inauzwa.
Ondoka.
Haiuzwi.
Hapa matapeli, hii nyumba haiuzwi na mwanafamilia yoyote, inauzwa na Ficho tu. Nadhani tumeelewana.
Kaka hapa
No, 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 no. Ala, unakuwa ni kaka bogasi, midada bogasi hata miolewi na kaka tu nyumbani. Baba na msirudi hapa, nitaua mtu mimi. Shenzi. Kuna habari hazieleweki hapa.
Ehe, bwana Zuena.
Ehe.
Utaacha lini kunisema sema, kunisimanga simanga, kunisambazia sambazia uchafu, kuniongelea ongelea vibaya, utaacha lini bwana? Kwani wewe huwezi ukakaa chini ukatulia kuongelea mipango yako? Wewe una michongo, una issue?
Jamani.
Ah, wewe kwa kitu gani vipi?
Kwa kitu gani yani nikuongelee?
Nikuulize kwa kitu gani sasa? Kwa kitu gani sasa? Kwa kitu gani unakaa na watu unaweza kunizungumzia, kunidiscuss kwa kitu gani? Eh?
Jamani. Hivi
Unataka nini sasa? Wewe unataka nini? Eh? Unieleze unataka nini? Wewe ukinisema unahisi mimi napungukiwa nini sasa? Eh?
wewe watu ndio watakao kukuletea maneno tofauti tofauti ili tugombane. Haki ya Mungu.
Aha! Sasa hao hao watu Zuena unaokaa nao chini na kuwaeleza, oh, Devi sasa hivi hana lolote, Devi sasa hivi chala la kibovu, mifuko emte katoboka, sio nini haeleweki eleweki, mipango nini. Ndio wanaleta taarifa. Ndio wanaonipenda mimi. Penda kwa moyo Zuena, mimi nakwambia ukweli, achana na mimi. Achana na mimi, fanya mambo yako bwana. Wewe ukaa kwenye vikao vyako, kula bia, kula monde, furahi, kula minyama choma, nini nini, kila kitu, piga stori zako zinazokuhusu, mambo yako mwenyewe. Wewe mbona una mambo kibao tu? Mimi mbona sio uchuna mambo kibao tu unayo. Wewe sio unakudiscuss.
David, sikiza nikwambie, unaongea sana.
Inaniuma, imenipain.
Kuongelewa unaweza kuongelewa kwa aina hizi mbili, kuna mazuri na mabaya. Wewe hujawahi kukosa.
Wewe mabaya. Wewe mabaya.
Aka! Tena mimi kwa uzuri jamani, mimi Devi yuko hivi na hivi, Devi ni mtu fulani pisi, Devi yuko hivi. Sasa hawa wanaotoa maneno huko ambao mimi sio naongea nao, wanakuletea wewe, wanatafuta kitu kwako, funguka. Unavoletewa maneno funguka. Wewe unaona unasema kuletea bia sio na nini. Wewe ili wapate kitu lazima kuletea wewe maneno ili uwape wale kitu wapende wachukie wengine. Kwa hiyo funguka, unaliwa, funguka.
Waji.
Na si kila anayekuletea maneno basi unabebelea una paniki. Mengine kaa chini fuatilia. Tunaletewa sana.
Yaani nasema hivi trip hii nakwambiaje, trip hii Zuena, trip hii yani nakwambia nitaonekana nuksi. Nampiga mtu bomba mimi. Yaani hadharani sitoangalia la mkuu wala la mwadhini, nampiga mtu bomba. Haiwezekani kunikondesha. Niache kula bata eti oh Devi uoe.